Vile vile Baraza Kuu liliguswa na yaliyomo ndani ya kitabu cha Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, ikiwemo uhitaji wa tume huru ya uchaguzi, kusononesha kwake kwa kadhia ya mauaji ya tarehe 26 27 Januari 2001. Ili kuthibitisha alichokisema katika kitabu chake anakiamini kwa dhati, Baraza Kuu linamtaka Mheshimiwa Mkapa aungane na Chama cha Wananchi CUF kuhimiza utekelezaji wa mapendekezo ya tume ya Brigadia Jenerali Mbita, ikiwemo kuwalipa fidia waathirika wa matukio ya Januari 2001. Baada ya matukio hayo na baada ya kufikia muafaka wa kwanza Oktoba 2001, Rais Mkapa aliunda tume iliyoongozwa na marehemu Brigedia Jenerali Hashim Mbita. Na tume hiyo ilitoa taarifa yake, ilitoa ripoti yake, na katika mapendekezo yake ilikuwa ni pamoja na waathirika wa matukio ya tarehe 26 27 Januari waweze kulipwa fidia na serikali. Na nakumbuka hata mimi niliitwa na jopo la madaktari kuweza kutazama maumivu niliyoyapata. Wakanipima mkono wangu ulivyovunjwa na kipigo nilichokipata, wakawa wanaandika, lakini toka wamefanya hivyo bado sijapata taarifa yoyote ile. Na vile vile saa yangu iliporwa na polisi mwaka 2001. Nimekuwa kila sana wakumbusha wenye saa hiyo wa IGP, hebu atazame tazame kwenye kambi kama saa yangu bado ipo, waweze pia kunirejeshea saa yangu. Mimi sijatangaza maandamano tarehe 24, na tunapotangaza maandamano ni maandamano ambayo mimi mwenyewe kama mwenyekiti nasema wazi kuwa nitayaongoza. Sijatangaza maandamano yoyote tarehe 24. Kama kuna ruma hiyo ni ruma. Hakuna mpango wa kufanya maandamano tarehe 24. Kuna mpango wa kufanya ujenzi wa chama, kuimarisha matawi kwenye kila kitongoji, kwenye kila kijiji, kwenye kila mtaa, kuwaeleza kujenga chama chetu nchi nzima, viongozi wa chama kuweza kuzunguka nchi nzima. Tulipofanya maandamano, tulipopanga maandamano tarehe 27 Januari 2001, jambo la kwanza ambalo nililofanya ilikuwa kwanza kukutana na wanachama katika maeneo mbalimbali, kukutana na viongozi. Hapa Dar es Salaam nilizunguka kwenye matawi yetu kukutana na viongozi kwamba jamani, tuna nia ya kuandika barua kwamba tutafanya maandamano tarehe hii. Tulikuwa na mbunge wetu Magoba Temeke, alikuwa mbunge wa Kigamboni. Tukafanya akaitisha mkutano wa hadhara, mkutano ambao wa kwenda kuwaeleza wanachama, sisi tulikuwa ni shiriki kuwaeleza wanachama mipango yetu. Kwa hiyo tunapoandaa tunakuwa tumejiandaa vizuri, umewaandaa wanachama, wanachama wana mori mzuri, halafu unaandika barua rasmi, sio kwamba ya kustukiza. Tunaandika barua rasmi kwa mamlaka husika kwamba tuna utaratibu wa kufanya maandamano tarehe hii, tutaanzia hapa na tutamalizia hapa na patakuwa na mkutano wa hadhara. Na tulifanya hivyo. Mimi siku ambayo barua imekwenda ndio siku nilipopata mkongonto, nikapigwa. Lakini pia kabla ya hapo vile vile tulikuwa tumewasiliana pia na mabalozi kwamba kuwajulisha tu kwamba sisi maandamano yetu ni maandamano ya amani,